Kwingineko mtazamaji, ni kwamba wito wa kutenga rasilimali zaidi ili kuimarisha upatikanaji wa maji safi duniani ulisheheni wakati wa ufunguzi wa kongamano la uwekezaji katika sekta ya maji na mazingira safi jijini Nairobi. Wajumbe walibainisha changamoto za kifedha ambazo zimekuwepo katika sekta hiyo na kutoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano baina ya sekta ya umma na ile ya kibinafsi ili kupunguza nakisi ya ufadhili. Kongamano hilo ni la siku 3 hivi na litawaleta pamoja wadau kutoka sekta ya maji duniani nchini, na kauli mbiu ni uwekezaji katika upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira kwa wote.
Kongamano hilo la siku 3 kuhusu uwekezaji katika maji na usafi na mazingira liling'oa nanga leo jijini Nairobi. Kongamano hilo limejiri wakati kumekuwepo na ongezeko la asilimia 2.1 ya utoaji huduma ya maji hadi kufikia asilimia 72 katika kipindi cha mwaka mmoja. Hata hivyo, takwimu zimeonyesha kuwa usawishaji wa mifumo ya uondoaji maji taka bado ni wa kiwango duni. Waziri wa Maji, Usafi wa Mazingira na Unyunyiziaji Mashamba Maji, Zakaria Njeru, akihutubia wajumbe kwa niaba ya Rais William Ruto, alisema kongamano hilo limetoa nafasi ya kuvutia ubia wa ufadhili katika sekta hiyo.
We have made significant progress in the development of the Water Act Amendment Bill 2023, which seeks to promote private investment in the water sector through the public-private partnership model.
Ilibainika kuwa licha ya Wizara ya Fedha kutengea Wizara ya Maji shilingi milioni 80 katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2023-2024, fedha hizo hazitoshi kuafikia lengo la utoaji huduma ya maji kwa asilimia 100 ifikiapo mwaka 2030.
The government has developed the first national water and sanitation investment and financing plan. The full implementation of the NAWASIP will cost Kenya shillings 995 billion.
Kenya faces a significant investment gap, 2.2 trillion Kenyan shillings in the water and sanitation sector.
Water Fund, through its resource-based financing program, within 5 years, managed to create a loan portfolio of 1.7 billion Kenya shillings.
However, this current government budget for water and sanitation is USD 5.6 billion. That is about 795 billion Kenya shillings, leaving a gap of USD 7 billion, which is 999 billion Kenya shillings.
Serikali inapanga kujenga mabwawa 100 ya maji katika kipindi cha miaka 5 ijayo kupitia ushirikiano wa sekta ya umma na ile ya kibinafsi. Sarafina Robi, Kurunzi Mashinani.